Verse 25.
To get John chapter 11, dial star 811 star 965 hash. To get John chapter 11, dial star 811 star 965 hash.
As campaign intensifies for the upcoming general election, what does all this mean for you, the voter? What do the candidates have to offer? How prepared are agencies charged with the election process? Join John Kuria and Safina Chieng on Kenya Decides, this and every Tuesday from 10 p.m. on KBC Channel 1 as we unpack elections 2022 with a panel of various stakeholders. Make informed electoral decisions.
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo haitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka wasiwasi wa michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
Naam, hujambo mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo mtazamaji tumekuandalia mengi yaliyojiri hii leo hasa kwenye ulingo wa siasa, kwani mwanahabari mwenza Gladys Mungai amekita kambi kwenye uga wa Nyayo kuhakikisha kuwa unapata kila linalojiri kutoka kwenye uga wa Nyayo. Lakini kwanza mtazamaji, tupate vidokezo. Waniaji wane tu watimiza masharti ya IEBC kuwania urais kwa mujibu wa mwenyekiti Wafula Chebukati. Ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, mahakama ikimruhusu kuwasilisha hati zake kwa IEBC. Na serikali yaimarisha operesheni ya usalama katika kaunti ya Marsabit kunasa bunduki zaidi zinazomilikiwa kinyume cha sheria. Na mtazamaji, sasa karibu niweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza ni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ameruhusiwa na mahakama kuwasilisha hati zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili aidhinishwe hapo kesho. Jopo la majaji watatu lilioteuliwa kusikiza kesi 9 zilizojumuishwa pamoja kuhusu iwapo waniaji ambao uadilifu wao unatiliwa shaka wanafaa kuwania litasikiza kesi hiyo siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi huu. Mawakili kadhaa wanaomwakilisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko walipambana mahakamani kuhakikisha kwamba maagizo ya kumzuia gavana huyo wa zamani kuwasilisha hati zake yanafutiliwa mbali.
We want the rule of law to continue in the country. We want the supremacy of the constitution to proceed to continue in the country. I urge you very respectfully, Justice Majanja, as a presiding judge, uphold the rule of law. Let me leave this your courtroom feeling that you have actually dispensed justice and you have upheld the Constitution. Let us uphold the Kenyan Constitution. We suffered for this Constitution to come into operation.
The question that the court should address itself is whether there will be any prejudice that will be suffered by any party that cannot be negated.
Juhudi zao hazikuwa bure, kwani jopo la majaji watatu lililojumuisha Jaji David Majanja anayeongoza jopo hilo, Jaji Chacha Mwita na Jaji Mugure Thande lilitoa maagizo ya kumruhusu Sonko kuwasilisha hati zake kesho kwa IEBC. Jaji mkazi wa Mombasa John Mativo katikati ya mwezi uliopita alikuwa ametoa maagizo ya kuzuia tume ya IEBC kuidhinisha hati za uteuzi wa Sonko kuwania ugavana wa Mombasa kwenye uchaguzi wa mwezi Agosti. Haya yanajiri huku Paul Karungo Thang'wa anayewania useneta wa Kiambu pia ameruhusiwa kuwasilisha hati zake kwa IEBC. Wawili hao wametajwa kwenye kesi kuhusiana na iwapo waniaji ambao uadilifu wao unatiliwa shaka wanafaa kuruhusiwa kuwania. Kesi hizo 9 zitasikizwa Alhamisi tarehe 9 mwezi huu. Wakati huo huo, rufaa iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko dhidi ya uamuzi wa IEBC wa kumzuia kuwania licha ya kuidhinishwa na msajili wa vyama vya kisiasa imewasilishwa kwenye mahakama kuu ya Mombasa na Jaji Jairus Ngaah. Na mtazamaji, sasa kwenye ulingo wa siasa ni kuwa naibu rais William Ruto amesema kuwa utawala wake utaangazia kukomesha ukosefu wa usawa hasa katika kaunti za kaskazini ya nchi. Ruto aliandaa mikutano kadhaa ya kampeni katika kaunti ya Garissa. Alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwachagua viongozi wanaohudumia, akidai kwamba wapinzani wake katika muungano wa Azimio walikuwa wameunga mkono kupunguzwa kwa mgao wa mapato kwa kaunti za eneo la kaskazini ya nchi.
Naibu rais alianzisha kampeni zake katika kaunti ya Garissa kwa mkutano wa kiuchumi uliowaleta pamoja viongozi na wakazi wa kaunti hiyo kuratibu suluhu kwa changamoto zinazokumba eneo hilo ambazo zitafanikisha kubuniwa kwa mkataba wa kiuchumi na kusaidia kuratibu manifesto ya Kenya Kwanza.
Kama Kenya Kwanza, chama yetu ya UDA tukiungana na wale wengine, tumesema mwaka huu tutaandikiana mkataba. We will sign a charter with the people of Garissa County. Watu wa Garissa County waseme tunawapigia kura, lakini tunataka barabara kutoka hapa mpaka pale. Weka sahihi.
Iwapo atachaguliwa kuwa rais, Ruto aliahidi kukomesha ukosefu wa usawa ambao alisema umeathiri nchi hii tangu ilipopata uhuru.
The model of the economy we have used has created the largest inequality in Kenya, and that is what we must sort out. It is not just sorting out poverty, it is sorting out inequality that is going to make this country move forward, so that opportunities are available for the majority of Kenyans. And that is what we intend to do in the bottom-up economic model.
Mgombea urais huyo wa muungano wa Kenya Kwanza alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuunga mkono azma yake, kwani aliziunga mkono kaunti za eneo hilo dhidi ya mjadala wa kupunguza mgao wa mapato kwa kaunti hizo miaka miwili iliyopita.
Nataka nikuulize wewe mtu ya Garissa, kama mtu amesema anataka pesa ya serikali inayokuja Garissa County ipunguzwe, na wewe unaenda kupigia yeye kura ndiye apunguze pesa yenye inakuja Garissa County, kichwa yako inafanya kazi mzuri?
Some of the counties ambayo walikuwa wana lose that money, Your Excellency ulitushika mkono ukakuja na formula ambaye inasema win-win, kwa sababu wewe unatimiza na unakusanya Wakenya wote.
The contest, my friend, is not about horses and donkeys. The contest is about you who is a hostage of the past and us who are architects of the future. That is the contest, and it's for the people of Kenya to make a decision.
Ruto alipuuzilia mbali uvumi kuhusu njama ya kumpokonya ushindi wake kwenye uchaguzi huo ambao umesalia siku 63 pekee.
Mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hakuna deep state mimi sijui. Hakuna system mimi sijui. Nyinyi mkinipima hivi, mnaniona mimi ni mtu ambaye naonekana naweza kuibiwa kura? Nyinyi mkiniona, hata kuna mtu anaweza kuiba kura yangu? Si hiyo ni ndoto ya mchana?
Washirika wake wamemshutumu Jaji Mkuu Martha Koome kwa kujaribu kuisimamia tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC.
The Chief Justice cannot purport to collect evidence and direct IEBC on how the general election of 2022 will happen. Please, the Constitution has demarcated lines for each arm of government.
The judiciary is supposed to be the arbiter.
John Jacob Kuria, Darubini.
Na mbwembwe hizo za siasa. Shukran sana Jeje kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Wewe ni nani?
Kwani wewe ndio nani?
Uko na fidha?
Uko na makoloni, pepoloni na hayawani.
Makoloni, pepoloni
Ringa, mtu anaweza fikiria wewe ni president wa Zimbabwe.
Mimi ni princess wa nini? Wales.
Hoho na pilipili hata haijafikwa ndio unaita fisa.
Acha usikie kitu mzuri ni vanilla, vanilla, vanilla. Very nice for you.
Huyu ni nani?
Wewe, who are you?
Haumjui?
Yeah.
Si wewe ndio umemwajiri kazi?
Nani?
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win.
We got an emergency, girlfriend.
Keep up with me, come on, let's go. I love my curves and the skin I'm in. Switch it up, turn it around, take it up again. Come on, let's go. I'ma keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops.
Wow, you look great. Did you just come from the salon?
Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukiendelea kwa vijana wamehimizwa wawasilishe maombi ya kupata pesa ya hazina ya ustawi wa kibiashara ili kufadhili biashara zao ndogo ndogo na zile za kadri, huku serikali ikiazimia kuimarisha utoaji mikopo katika kila kipindi cha matumizi ya pesa za serikali. Waziri wa Teknolojia ya Mawasiliano ya Habari na Ubunifu Joe Mucheru alisema kuwa shilingi bilioni 14.5 zimetolewa kufikia sasa tangu kuanzishwa kwa hazina hiyo.
Mwaka 2007 serikali ilianzisha hazina ya ustawi wa vijana kama mojawapo wa miradi mikuu ya ruwaza ya mwaka 2030 chini ya nguzo ya kijamii. Hazina hiyo iliyowekea msingi katika ustawi wa biashara ilinuiwa kuimarisha fursa za kiuchumi kwa vijana wa humu nchini katika ujenzi wa taifa. Waziri Joe Mucheru amekariri kwamba kufikia sasa hazina hiyo imetoa shilingi bilioni 14.8 tangu ilipoanzishwa.
A lot of people during the COVID time have been helped. Over 1.1 billion was disbursed during that time. Why it is important to use other people's money to be able to develop. You know, at the moment, there are all these discussions about loans and loans being bad. But you know, we have not only the Youth Fund and many other funds, Fuliza and others that are really benefiting people. People know the value that they get from that. So we want to make sure that it is understood and that it is bigger for people to see that even the country itself, when we get money from other people, even in terms of loans, we're able to multiply that.
Mucheru aliwahimiza vijana zaidi kuwasilisha maombi ya kupata fedha kupitia kwa afisi za kaunti, huku mwenyekiti wa hazina hiyo Victor Mwongera akisema kuwa hazina hiyo inaazimia kufanikisha biashara za vijana ili kuziunganisha na zile kubwa.
I think from the Youth Fund, our message is we encourage young people to come take these loans. These loans are very affordable.
Very available to them, and they are loans that any young person can access and can help grow their business. No matter what idea they have, as long as it is viable, the government is here to support.
Na katika juhudi za kuwapa vijana mafunzo kuhusu jinsi ya kuimarisha utekelezaji biashara nchini, hazina hiyo kupitia kwa bodi yake imeanzisha mtaala wa hazina ya vijana na chuo kikuu cha KCA kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Nottingham.
In partnership with KCA University and the University of Nottingham, with financing from the British Council, we've carried out a joint research to establish the bottlenecks to youth entrepreneurship. We have identified gaps, and so therefore we jointly are working on a revised curriculum that will address those gaps so that we are better able to deliver training programs to young people so that we can spur entrepreneurship amongst them.
Waliyasema hayo wakati wa hafla ya kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa hazina ya ustawi wa vijana. Frederick Mwoki, Darubini.
Na mtazamaji, kwenye sekta ya elimu ni kuwa kuna madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaojiunga na junior secondary. Akiongea katika shule ya sekondari ya Mwiki alipozindua madarasa ya mtaala mpya wa elimu, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema serikali itatumia mfumo wa Global Positioning System, yani GPS, kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za junior secondary kote nchini. Magoha alitoa hakikisho kwamba awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu utazinduliwa Ijumaa wiki hii.
Kumekuwa na hisia tofauti kuhusu iwapo nchi hii itakuwa na madarasa ya kutosha kwa wanafunzi wanaojiunga na shule za sekondari chini ya mtaala mpya wa elimu. Hii leo waziri wa elimu Profesa George Magoha aliondolea mbali wasiwasi huyo na badala yake akatoa hakikisho kwamba ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu unaendelea kote nchini na itakamilika kwa wakati ufaao.
There should be no fear as to what is going to happen to the children. The government is pretty well prepared. The only one thing that I keep saying is that the process of how the children are going to apply to go into junior secondary school is being worked on. And we shall make sure that the children are advised as to how to apply, to where to go. The usual cutthroat competition, I think, will wait until year 9.
Vilevile waziri alisema serikali itatumia mfumo wa Global Positioning GPS kuwateua wanafunzi watakaojiunga na shule za sekondari kote nchini. Profesa Magoha vilevile alisema awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu itazinduliwa Ijumaa wiki hii.
The public should know that we shall have enough classrooms because we are providing them at a lower rate. As far as labs are concerned, the junior secondary school, majorly about 99.5% are going to be in high schools. Those high schools have labs. We have said before that the government has already put every school on GIS, even this one. So even if the teacher tells me they require 10 classrooms, I don't listen. I will go to the GIS and check. And then we give them the exact number of classrooms that they have. There's a plan for that. Government is continuous. So for us, we want to leave this government in good state for the next one to come and continue.
Magoha alisema serikali itaendelea kuwekeza katika shule za junior sekondari.
There's a narrative that we are not prepared, that it's too expensive, that there is no money. Let me just end by re-emphasizing the fact that the government of Uhuru Muigai Kenyatta, which is going out here, spends the maximum amount of money in education in the whole of the continent.
Magoha alikuwa akizungumza baada ya kuzindua madarasa ya CBC katika shule ya sekondari ya Mwiki iliyopo kwenye kaunti ndogo ya Kasarani jijini Nairobi. Waziri Magoha alisema serikali imekamilisha ujenzi wa madarasa 6497 ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa madarasa 10,000.
Come on. I'm the photographer Black Milk. I have an exhibition in 8 weeks about how things get better with time.
Let's go.
Darling Fluffy Kinky inspired me.
That looks amazing.
I'm seeing how the twists blend with her hair over time.
How she actually feels more confident.
I'ma keep winning till the world stops spinning.
Perfect. There, yeah, that's perfect.
She's really more beautiful every week. That's definitely worth celebrating. Darling Fluffy Kinky. Twists that get better every day. Just like you.
Top sports attractions on KBC Channel 1. In July, Kenya Morans face off against the DRC, Egypt and Senegal in the FIBA Basketball World Cup African Qualifiers in Alexandria, Egypt from 1st to 3rd of July 2022. Also in July, Kenya plays South Africa in Rugby League Test matches in Nairobi with the return fixtures set for October. Still in July, watch the World Athletic Championships from 15th to 24th July live from Oregon, USA, as Kenyan athletes seek glory. Followed by the 22nd Commonwealth Games from 28th July to 8th August, live from Birmingham, England. In August, join our coverage of the World Athletics Under-20 Championships from the 1st to 6th of August 2022 from Cali, Colombia. Then, in November, catch the World Half Marathon Championships on 13th November from Yangzhou, China. Now that's what sets us apart as KBC Channel 1, your true sports partner.
Shine.
Na mtazamaji, sasa karibu kwenye makala yetu spesheli ambayo siku zote huwa tunakuletea kila siku ya Jumatatu. Na hii leo mtazamaji, tunakujuza kuwa maono ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu jiji la Nairobi yanadhihirika wazi kupitia halmashauri ya utoaji huduma katika kaunti hii kwa kutomsaza yeyote. Kupitia mpango wa kazi mtaani, vijana wengi wa familia zinazoishi mitaani wameshirikishwa kwenye miradi mbalimbali ambayo dhamira yake kuu ni kurejesha hadhi ya jiji hili, kubuni nafasi za ajira na kubadili maisha ya wengi.
Vijana wa Kenya wapate ajira, bei ya usafiri ni ya chini na usalama wa
Kuzuka kwa COVID-19 nchini Kenya ilikuwa pigo la kiuchumi na kijamii. Maelfu ya watu walipoteza riziki. Kama kiongozi wa taifa, Rais Uhuru Kenyatta kwa haraka alibuni njia za kupunguza athari zake hasa kwa vijana. Chini ya uongozi wake, serikali ilizindua mpango wa kazi mtaani.
We have seen by properly utilizing these monies, we have seen even a reduction in crime because people are positively engaged. This is what we would like to hear in all our sub-counties.
Lengo kuu la mpango huo lilikuwa kuwawezesha walioathirika kupata mkate wa kila siku.
Hii mradi imeniinua sana, sababu serikali kazi yangu yote ilifunga sababu ya corona.
Aidha, mpango huu ulikusudiwa kuboresha afya na usafi wa mazingira katika mitaa ya mabanda.
Hiyo miaka ya awali kabla hii kazi itokee, nilikuwa snatcher boy. Nilikuwa nanyang'anya watu hata simu, sikuwa naogopa. But sasa vile hii kazi ilitokea, mimi nikajiamulia, nikawacha hiyo drugs.
Idadi kubwa ya vijana waliandikishwa katika mpango huu jijini Nairobi.
Hapa kwenye huu mradi niko kwenye kutengeneza barabara yenye rais amesema ajenda, amepatia vijana. Sasa ametuchagua hapa town kama sisi masafara tufanye hii kazi.
Katika juhudi za kuipa sura mpya mji mkuu, serikali pia iliyashirikisha familia za mitaani katika mpango huu.
Nimekuwa nikitembea na gunia sana, lakini imefika wakati tukapata kazi hii ya kutengeneza barabara.
Naona hii kazi inanipeleka vizuri sababu vile nimekuwa tu huko na hao machokosi wenzangu, nikasikianga hapo kwa best yangu mwingine hapo akanipigia hiyo story, hapa kuna job, nikakuja, Mungu naye akanisaidia nikachukuliwa.
Our neighborhoods are beginning to look cleaner, and we have hundreds of young people, especially those in vulnerable communities in the city, who are today earning a living, and thousands of households are receiving water closer to home. This is encouraging, but we cannot but emphasize that much work still remains to be done.
Wale walionufaika kutokana na mpango huu hawana lingine ila shukran kwa Rais Kenyatta.
Tumeona at least Orezo anatufikiria as street children, anatufikiria, so tunaweza sema hongera kwake.
Safi sana mtazamaji, makala hayo ni kwa hisani ya KBC na Ikulu. Na sasa kwenye taarifa zetu za biashara mtazamaji, ni kwa taasisi ya utafiti kuhusu ustawi wa viwanda maendeleo KIRDI inatafuta ufadhili wa shilingi bilioni 1.5 kutoka kwa Hazina Kuu kufanikisha shughuli zake za utafiti. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Dr. Calvin Onyango aliyechukua rasmi hatamu hiyo kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu Profesa David Tuigong alisema sehemu ya fedha hizo itafadhili kuimarisha uvumbuzi chini ya mpango wa ushirikiano kati ya sekta za umma na kibinafsi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Taasisi ya utafiti kuhusu ustawi wa viwanda na maendeleo KIRDI inalenga kujipatia shilingi milioni 200 kila mwaka kama mrabaa kipindi itakapouza kazi zake za utafiti. Mkurugenzi mkuu mpya wa shirika hilo Dr. Calvin Onyango amesema taasisi ya KIRDI inapania kushirikiana na wawekezaji chini ya mpango wa ushirikiano kati ya sekta za umma na kibinafsi kuanzisha uvumbuzi wa hati miliki katika muda wa miaka 5 ijayo.
But government financing out of that 1 billion you talk about, even if it could be raised, that's what we are discussing with the ministry, like I mentioned, by maybe another half 500 million, then we'll be able to meet our mandate quite effectively.
Wakati huo huo, shirika la kulinda akiba za wateja kwenye benki imezindua mfumo wa kupunguza hasara kwa benki na kuhimiza benki kutotoa mikopo kupita kiasi. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Mohamud Ahmed Mohamud amesema kutozingatia uongozi bora katika mashirika ni hatari kwa benki za kibiashara na taasisi ndogo za kifedha, ndiposa ipo haja ya kubuni mfumo thabiti wa utoaji mikopo.
We want to see the assets in these banks. We want banks to have very good assets that in the unlikely event of a problem, we can quickly resolve that bank without closing any door.
Kwingineko, wakulima wa kahawa watanufaika na mpango wa mafunzo unaolenga kuongeza uzalishaji na mapato. Mpango huu unaolenga mashirika 44 katika kaunti ya Murang'a unanuiwa kuimarisha sekta ya kahawa ambavyo viwango za mazao yake vimedidimia katika miaka ya hivi majuzi. Hatimaye, kampuni ya Pwani Oil imekatiza shughuli zake katika kiwanda chake kilichoko kaunti ya Kilifi kutokana na uhaba wa sarafu ya dola na changamoto za kuagiza malighafi ya kutengeneza mafuta kutoka Indonesia. Kampuni hiyo imesisitiza hatua hiyo kwa muda na bidhaa zake zitasambazwa katika maduka ya rejareja.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunakamilisha Darubini hii leo. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi. Kwa sasa nakurejesha kwa mwenzangu Serfine Achieng' Ouma.
Asante sana Sarafina Robi kwa taarifa uliotupa, taarifa za utendeti. Now let me switch to what I'm used to before I bite my tongue. And yeah, that is what we have been doing for you. And of course, right now we also want to continue on that spectrum, just following up on some of the latest developments in the country. Today, the Azimio la Umoja One Kenya Alliance is set to launch its manifesto, an event that started earlier on in the day. And of course, right now, I understand that the former premier, who is the presidential flag bearer of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance, has arrived at the Nyayo National Stadium, and the event is currently picking up. Entertainment still going on. I just want to hand you over to my colleague at Nyayo National Stadium, Gladys Mungai, who has been pitching camp there for us, just to